Sasa mtu ambaye tunamtumia effective diet yeyote azingatie maelekezo haya ya jinsi ya kuandaa hii uji unapikwaje.
Ndio. Sawa. Kwaje? Ndio.
Na kuna mtu mwingine tunamtumia hapo hajui, anaenda kufanya vya kwake, uji unaharibika, unaelewa?
Ndio.
Baadaye unajua jamani, mimi nilitumia lakini matokeo sijafanyia.
Sijayapata.
Kumbe alivuruga kwenye kuandaa.
Onda.
Mtu anakoroga vya kwake, anachanganya na vya kwake vingi, chifu, vingi.
Ehe. Ehe. Sawa.
Tunataka mtu ambaye tunamtumia package yetu ufanye kama tunavyokuelekeza hapa.
Ndio hicho.
Ukishapata effective diet kama hii, my friend, popote ulipo, uwe na kijiko kama hiki hiki hapa, ndiyo chakula cha msosi hiki.
Ndio. Cha kulia mezani cha kawaida. Ndio, ndio.
Kwa unachota vijiko vitatu vilivyojaa kabisa namna hii.
Sawa.
Hiki ni cha kwanza, ataweka kwenye sufuria ambayo ameiandaa yeye kama hii ya kupikia uji.
Sawa. Sawa. Cha kwanza.
Cha pili kamlima vile vile anaweka.
Ndio. Sawa.
Cha tatu kamlima anaweka.
Ehe. Tena vijiko vitatu.
Sasa hapo ni kama naandaa uji wa kutumia yeye mwenyewe peke yake.
Mtu mmoja.
Kama ni wengi kama sisi hivi tukimaliza basi tunakunywa, maana yake naongeza haya mimi, wewe na huyu na huyu, si wanne?
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa maana yake vijiko viwe vitatu mara ngapi?
Mara nne.
Haya, hivyo zilikuwa vitatu, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Kwa naongeza cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10, cha 11, cha 12.
Nne, cha tano, cha sita, cha nane, cha tisa, cha 10, cha 11, cha 12.
Hapa tuko wangapi?
Tuko wanne.
Akishamaliza kupima kiwango chake sa vizuri, unga amepima vizuri, si ndio?
Sawa. Ndio.
Chukua kaka pressure masala haka.
Sawa kama haka.
Vile vijiko vitatu viendane na nusu kijiko ya haka ka pressure masala, ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ni kijiko hiki hapa, si hiki.
Ndio. Sawa.
Chota ka pressure masala haka hapa, hii si ndio nusu
Ndio. Nachanganya.
ya kwanza.
Hiyo ni kwa matumizi ya mtu mmoja.
Vile vijiko vitatu vya mtu huyo, nusu kijiko ya masala,
Vijiko vitatu mmoja ya masala. Sawa. Kama tumeweka unga kwa ajili ya watu wanne, kwa hiyo tutaweka nusu nusu nne.
ndiyo nusu nusu nne, ni sahihi kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo si ya kwanza, naenda ya pili, nusu hii hapa, si nusu hii hapa, naweka, naenda nusu nyingine ya masala, ya tatu, naenda nyingine ya nini, ya nne, naweka.
Ndio. Ndio. Ya pili, ya tatu, ndio, ya nne. Kwa hiyo itawiana kati ya nusu ya masala na vijiko vitatu vya unga.
Hapa pepo ni kufyatua chifu hapa.
Ehe.
Mtu asipokosea hivi, pepo gani litasalia hapa wewe?
Sawa sawa.
Subiri utaona.
Ehe.
Kwa huu mchanganyiko huu una mix hivi. Tuna mix vizuri tu.
Unauchanganya kwanza.
Ndiyo.
Hapo sijaubandika jikoni.
Jamani, hapa hapa tu hapa chifu, hapa mezani hapa.
Ndio.
Kwa sababu ukisha mix hivi, unga wa effective diet na masala yake.
Ndio. Imechanganyikana.
Si hii, si hii.
Ndio.
Unaona kabisa karangi kanabadilika kidogo.
Ndio, ndio.
Tunataka mtu aweke maji kwa kukadiria. Na hakikishe huu uji ni mwepesi mwepesi.
Sawa.
Yaani mtu akimwangalia ikiwa na unywa ni kama vile anakunywa chai ya maziwa.
Ndio. Chai ya maziwa.
Ila wenyewe unazidi pale chai ya maziwa kidogo.
Aha. Kidogo, kaka uzito kidogo.
Ndio. Sasa mtu asiufanye kama mzito.
Ndio.
Ukiwa mzito unashibisha haraka.
Uzito. Maana yake huyo amejaza maunga mengi.
Unga mwingi halafu maji kidogo, unakuwa mzito sana.
Ndio. Kidogo.
Naweka tu. Si haya chifu.
Ndio.
Mtu akadirie maji ila hakikishe uji wake ni Na wakati wa kukoroga ahakikishe haya mabonge mabonge haya, haya mabonge mabonge haya yameisha haya, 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 ili uji ubaki ni mwepesi.
Ni mwepesi. Ameondoa. Sawa, sawa, sawa.
Na mtu akiweka ratio nzuri, unaona pressure masala inaonekana na unga unaonekana, imemix vizuri.
Pesi. Kana, kana. Sawa, sawa.
Ukishahakikisha kwamba mchanganyiko wako umekaa vizuri level hii, imekaa, mabonge yameisha, unaona kabisa ni mwepesi mwepesi kama hivi.
Ndio.
Tunawasha jiko sasa ili ndio tuweke nini?
Uweke huo uji.
Kwa sasa hapa inabaki sasa ni procedure ya kawaida kama ile wanaopika uji wa kawaida.
Hapa ndio. Ya upikaji. Na
Kukoroga tu hivi. Maana ukiweka moto mkubwa hii kishachemka inakuwa inafurumia kwa sababu uji ni mwepesi.
Ndio. Umia. Ndio, ndio.
Ndio maana tunataka mtu auweke hapa taratibu, uive taratibu taratibu, na wakati akiwa anafanya stirring.
Taratibu. Nakaa karibu anaukoroga tu.
Mdogo mdogo tu hivi chifu. Tukishafikia hatua hii tunataka mtu aangalie atumie tu experience ya mapishi ya kawaida.
Ya uji unavyoiva kawaida.
Yes, uji wa kawaida.
Okay.
Kwa wale wote ambao wanapata effective diet wazingatie hiki kitu.
Sawa, cha maandalizi.
Mtu mmoja vijiko vitatu na nusu kijiko ya nini, ya pressure masala.
Sawa. Ya pressure masala.
Zaidi ya hapo anazidisha hiyo namba tu kama tulivyofanya hapa sisi.
Kulingana na mahitaji.
Maji ni kukadiria, ahakikishe uji wake ni mwepesi mwepesi.
Yes.
Mtu anaweza kaamua akauandaa uji pale ambapo amesikia njaa,
Sawa. Hapo hapo akaandaa.
ndiyo, au akauandaa mapema akautunza kwenye kachupa, baadaye kanjaa kakija ndo anakaa sasa na kasali kake kabichi na vitafunwa vyake atakavyokuwa ameandaa yeye.
Sawa. Sawa. Kakija. Sawa sawa. Bila shaka vitafunwa vyake alivyokuwa ameandaa.
Sisi hapa tumeuandaa my friend, imeshafika saa 6 na madakika.
Ndio.
Kwa hiyo tukishaipua hapa ni kupiga moja kwa moja na vitafunwa vyetu.
Pamoja. Kwa kuwa kanjaa kameshakuja.
Ndiyo kanjaa kapo, ndio.
Sawa sawa, okay.
Kanuni yetu tunataka ukiamka asubuhi fanya shughuli zako mpaka kanjaa kaje, ndio unafanyeje?
Sasa ndio unakunywa.
Target yetu ni enzymes, homoni na virutubisho.
Homoni bisho.
Vikibalance huo uwiano ukija tu, kila pepo fyatua.
Sawa. Ni kufyatua. Sawa.
Twende kazi hapo. My friend, kwenye kanuni yetu uhakikishe una asali mbichi. Ndio maana sisi kwenye package yetu ya Effective Diet tunakupa vyote: unga wa Effective Diet, kiungo chake cha pressure masala na asali mbichi.
Sawa. Yes. Sawa sawa.
Asali hii sio ya kuchemsha nayo. Ukishamimina uji wako kwenye kakikombe hivi, ndio unakadiria sasa na asali. Ndio unakadiria asali yako mbichi. Eze mimi nikamimina tu hivi, sinapima
Ndio.
hapa my friend, unatumia kiwango unachotaka wewe, wala mwanadamu asikubabaishe. Unajua asali, wewe una kisukari, usitumie asali.
Kari, ndio.
Sikiliza, humu kuna vidonge vya Mungu humu.
Kwenye asali mbichi.
Oh, chifu, ukiitumia vizuri kama hivi, hakuna pepo linalosalia hapo.
Ndio.
Kisukari hicho hicho, sijui pressure, sijui homoni, sijui nini nini, goti, ganzi na moto ni kufyatua chifu.
Sukari sho. Ndio. Ni kufyatua.
Vitafunwa vya Effective Diet tumeweka hapa.
Ndio. Sawa.
Mtu atumie karanga kama hizi tu chifu, ndio.
Sawa. Tulizoweka zina.
Na mimi napenda kuweka humu humu, si hivi, mimi naweka zangu humu na koroga, sina nakumbushia sekondari. Maisha yaendelee. Mnaelewa vizuri?
Ndio.
Mtu akikosa karanga atuwekee korosho.
Ndio. Sawa.
Kuna mtu mwingine sasa toka amezaliwa hajawahi kula korosho chifu.
Wewe.
Korosho,
Kwa hiyo unakula nini? Maandazi?
oh, chapati, donati, half cake, oho, na viporo.
Vitumbua?
Ndio sasa mtu yani yeye toka na kuwa mtoto mpaka amekuwa mtu mzima amezoea hivyo chifu.
Ndio amezoea kama vitafunwa. Hivyo hivyo. Wewe ukimwambia korosho anaona maajabu kutumika kama kitafunwa.
Yaani nakwambia hivi sasa, kama hajui namna ya kubalance vizuri vitafunwa vyake na milo mingine na maisha yake kwa ujumla, unakuta mapepo yako hapa shingoni, yaani kama kabisa hivi chifu, unaelewa vizuri.
Ndio. Pepo kama ndio.
Kwa hiyo tunataka mtu akikosa korosho atumie mayai kama hivi.
Sawa. Sawa. Kama hivi.
Sasa unakuta sasa kule mitaani, unajua yai la kienyeji, yai la kizungu, yai la kisasa.
Ndio. Zungu.
Na mimi nashangaa wananchi, unajua raia ni noma raia. Wewe mtu amekariri tu yai lina shida, lina shida.
Ipi?
Tukisema kwamba mwanadamu aanze kuchunguza kila chenye shida, haya maisha watu watafutika hapa duniani jamani, ambacho hakijaguswa guswa, yani
Hakuna utakachokula. Soguswa na hiyo mifumo ya nje.
mifumo ya kipepo ni hatari chifu. Kwa ndio maana ina maana mtu tunataka ajue namna ya kupanga mwili, kuviingiza vitu kwenye mwili wakati gani.
Sawa. Kabisa. Yaani haina shaka.
Ndio kama hivi sasa. Nilivyomwambia mtu, unapokunywa huu uji wa Effective Diet vitakuwa ni kama hivi.
Kama hivi.
Yeye anataka komai na ugali.
Ugali.
Wewe unaweza ukanywa uji wa Effective Diet, mwingine anakunywa sasa na ugali sasa. Hapa anakupigia simu, unajua mimi nimemaliza uji wangu lakini bado sijafanyeje. Ukija kumuuliza amekoroga,
Anaweka magimbi.
si ndio? Alikuwa anapiga na kiporo cha wali, alikuwa anapiga na vitumbua, alikuwa anapiga na chapati.
Ndio.
Kwenye Effective Diet sio hivyo.
Sawa.
Ndio tumeweka vitafunwa ambavyo vinaupa mwili madini ya calcium ya kutosha, vitamini D ya kutosha, vitamini A ya kutosha, vitamini E ya kutosha, omega 3 chifu ya kutosha, phosphorus ya kutosha, homoni huku tunanyosha kama rula, ganzi na mifupa iliyokuwa ina shida sijui nini, vyote ni kufyatua.
Ndio. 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 Tosha. Ndio. Yansi. Shtua.
Hakuna kisukari kinachobaki hapa au pressure.
Fresh.
Fanya hivi. Hapa ndipo tunapopanga vimeng'enya, homoni, vielele virutubisho ambavyo unaingiza sasa.
Ndio. Moni. Sawa sawa.
Pepo ni kusambaratisha tu hivi, unabaki umenyoka hivi kama rula.
Sawa sawa.
Mungu anataka hapo. Basi hivi ambavyo tumefanya my friend, ndivyo ambavyo wewe ambaye tayari uko kwenye kanuni yetu ya Effective Diet au mtu yeyote ambaye unatarajia kuianza kanuni ya Effective Diet my friend, inatakiwa ufanye maandalizi ya namna hiyo, toka kwenye kuandaa uji wa Effective Diet mpaka kwenye kuivisha my friend, na kwenye kuitumia.
Ndio. Tuanza. Hiyo sawa. Kuivisha. Ndio. Kutumia.
Na baada ya hapa my friend, tutakuletea program za milo inayofuata, na baadaye kabisa Jinsi ya namna ambavyo unatakiwa imalizie siku yako.
Sawa.
Na hapo wewe sasa unakuwa ni candidate wa Mwenyezi Mungu. Candidate wa Mwenyezi Mungu hana pepo hata moja.
Sawa.
Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba umefyatua kila pepo ambalo limekusumbua miaka na miaka.
Sawa sawa.
Tuko hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. My friend, stay healthy, be productive.